Ambao hatujawahi kutana na wao, mimi naitwa Askofu Ben Kamau na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na jioni ya leo nina imani ya kuendelea na safari hii kwa sababu katika kuitwa kiroho ni ya mtu binafsi. Amen. Wale ambao wana Biblia zao, ningependa tuingie katika mafunzo yetu ya leo. Na siku ya leo ninataka kufunza kuhusu kujikomboa binafsi, personal deliverance. Amen. Kwa sababu kuna level hatutawahi fika, kuna mahali hatutawahi guza, kuna vitu havitakavyokuja katika maisha yetu until we undergo something we call personal deliverance, ukombozi wa kibinafsi. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu ama katika maisha yetu, jinsi ambavyo mimi huwaeleza hapa, that life is spiritual, and life being spiritual, ama maisha kuwa ni kiroho, vile vitu hufanyika katika anga ya mambo mengi bado ni kiroho. And up to when you will discover that my life is not going in the right direction, kwa sababu mtu ndiye hujihisi, mtu ndiye hujisikia, mtu ndiye hujijua, mundu niwe wimenyaga, mundu niwe wi mawĩigwi make makumenya, am I going in the right direction or not? Bwana Yesu atukuzwe. Na hiyo ndio huamsha watu. Ukiona watu wengine hawaombi, watu wengine hawana shughuli na maombi, hawana shughuli na kufunga na kuomba, hao watu ni kwa sababu hakuna msukumo fulani katika maisha yao. But kuna watu ambao msukumo ulio ndani yao, kuna msukumo wa mambo ambayo yanakuzingira ama yamekushika, na kuna msukumo wa kuendelea. There are people ambao huwa hawatosheki na level ndogo. Wale watu hawatosheki na level ndogo, wao pia wana msukumo wa kutaka kwenda. Kama mimi ni mtu ambaye sitoshekangi na level ndogo na sipendi level ndogo, kwa sababu maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu ameita wanawe wawe vichwa, lakini sio mikia. Lakini kuna watu wataishi katika level ya kuwa mkia kwa sababu ya kutokujikomboa, personal deliverance. Kwa sababu if it is healing, kupona kunaanzaga na mtu binafsi. Bwana Yesu atukuzwe. Walinisukuma, wakanipiga, wakanitupa, ni sawa. Kupona sitagojea wao waje waniponye. Mimi ndio nitaamua, will I ever live in that heartbreak or I will undergo a personal deliverance, hiyo kitu iniachilie. Praise the name of the Lord. Ni ukweli ulisukumwa, ni ukweli ulipigwa, hata ulifukuzwa, hata ulitupwa, hata uliachwa. Sasa utaishi hapo? You must undergo something we call self deliverance, kujikomboa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali, I think ni 5 hapo, inasema mwanangu, kama umejinasa, kama vile swara hunaswa na mtego, enda ujinasue, kwa sababu maandiko yanajua vizuri kuna vitu havitawahi badilika katika maisha ya mwanadamu hadi yeye mwenyewe ajihusishe katika hayo mambo. Until you involve yourself in that circumstance, you will never be delivered from the circumstance. Bwana Yesu atukuzwe. Kama hapa sasa, wewe ndio unajua kinachoendelea katika maisha yako. Wewe ndio unajua level ya madeni yanayokusukuma. Wewe ndio unajua level ya kukosa pesa kunakoendelea katika maisha yako.
Wewe ndio unajua level ya ugonjwa ulio ndani yako. Until you involve yourself na ujiite kamkutano. Wewe kamũcemanio na ndukanatĩre. Kũrĩ andũ meĩtaga kamũcemanio na magagatĩra. Wĩĩte kamũcemanio na ndũgatĩre. Wĩikare thĩ, uketi chini, ujiambie huu mkutano ambao nimeitana na ni mkutano wa mimi. Praise the name of the Lord. Ni mkutano wa mimi. Uketi chini useme, wakati watu wanapelekwa rehabilitation, wanaambiagwa kitu moja. Umekuja, uko karibu kumaliza maini, umeharibu, uko karibu kuharibu figo. Anaambiwa enda pale ujiite kama mkutano, ujiulize kama utawacha pombe, na halafu ujijibu. Personal meeting. Deliverance ama ukombozi wa kibinafsi unaanzanga wakati mtu amejikubali. When you accept that there is a problem somewhere. Vitu vingine wacha kusema ni vya kinyumbani. Hakuna vitu vya kinyumbani. Hakuna vitu vya kinyumbani. Ati milimu ino ni ya family. Nani alikwambia familia yenu Mungu alipowaumba aliwawekea ugonjwa fulani? Ati mkifika level fulani mnashikwa na asthma. Ati mkifika level fulani wasichana wenu wanakosa kuolewa. Na wakati huo unasema wasichana wenu hawaolewi, wengine wanaolewa wakiwa mpaka na watoto. Unaona mtu analetwa hapa, harusi inafanyika akiwa mpaka na watoto watatu. Na wewe hauna mtoto lakini unasema gwitũ airĩtu nĩ makinyagia bote maheni. Hivi vitu lazima tukubali. Tuseme ya kwamba katika jamii yetu wanasemanga wasichana hawaolewi, lakini kupitia mimi kuna ukombozi utafanyika katika hii boma. Kuna watu wanasema hii familia ukifikisha miaka fulani lazima ugonjeke. Hapana, mimi kupitia mimi there shall be deliverance in my family because I was born to see that mistake, to rectify that mistake, to stand in the gap of that mistake until my family is delivered. Personal deliverance. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu havitawahi fanyika katika maisha until self deliverance happens in you. Bwana Yesu atukuzwe. Mtaishi kurushiana na kuangaliana macho na watoto wenu. Nani atafanya hiki, nani atafanya kile. Mimi nataka siku ya leo usimame, utangaze, sitagoja kwetu wafanye, mimi ndio nitafanya, because I am going to become a family deliverer. Kama ni uwezo, Mungu nipatie uwezo. Nimepitia a self deliverance, nipatie uwezo. Hiyo nyumba ya mama yangu tunaangaliana ni nani atajenga, mimi ndio nitapokea uwezo. Sitagoja watoto wachange, nitasimama katika pengo because I have already undergone self deliverance. Mpaka utakapojikomboa mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka utakapojikomboa. Na kujikomboa ni kujiset apart. When you declare that I am going to undergo a personal deliverance, you set yourself apart. Unajichagua mwenyewe. Ni ukweli katika familia yetu watu hawafikishi hii miaka, watu hawaolewi, watu hugonjeka ugonjwa huu, lakini mimi mwenyewe nimejikomboa, niteeherania nao. Self deliverance is setting yourself apart. Yes, this is a group of failures. I am not there. This is a group of sick men. I am not there. This is a group of people who say it is impossible. I have set myself apart through self-deliverance. Mimi nimejikomboa mwenyewe. Ndani yangu mimi si failure. Ndani yangu mimi ni mshindi. Ndani yangu mimi naweza. Ndani yangu I am a man who sees things in a different way. Praise the name of the Lord.
Hebu yule aliye kule juu atufungulie First Chronicles chapter 4. First Chronicles chapter 4. First Chronicles chapter 4. Tupatie kama imepatikana. First Chronicles chapter 4 from verse 9. Tutasoma verse 9 and verse 10. Sikiliza vile maandiko yanasema. Verse 9, hapo. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama akamuita Yabesi akisema, sikiliza, katika ukoo wa Yuda wakati walizaliwa vijana wasichana wakazaliwa, katikati yao pakazaliwa kijana kwa jina Yabesi. Na wakati Yabesi alizaliwa, maandiko yanasema ya kwamba mama yake lile jina alimpatia, akampatia jina already limefunganishwa na shida, jina limefunganishwa na kutoheshimika, jina limefunganishwa na kung'ang'ana. Maandiko yanasema ya kwamba mama yake akamuita Yabezu ni kwa sababu alisema nilimzaa kwa huzuni. You see, without information, without Jabez's knowledge, he was born under a curse of sadness. Akapatiwa jina, mama yake akasema ndamutua Jabezu tondu ndimuciarite na ruo. Already sasa kijana amewekelewa laana ya majina, amebebeshwa laana ya majina. Wakikuyu wanasemanga ũngĩaciarirwo hĩndĩ ya mbura metaga mwana Nyambura. Eh? Mamu wanyu angĩaciarirwo eba, angĩagũciarire e bara agĩthiĩ mwana etagwo Nyagũthiĩ, kana mwana agetwo wa njĩra tondũ aciarĩrwo njĩra-inĩ. Kuna watu walibebeshwa majina ambayo tayari yamefunganishwa na a certain circumstance. Mimi wakati nilitaka kujua sana kwa nini mama yangu aliniita Gathungu, nikapata mimi jina yangu halisi yangu ya kabisa ni Benson Kamau, because I am named after my mother's brother. Sasa mimi naitwa Benson Kamau, naye baba yangu anaitwa Joseph Kamau. Sasa singeitwa Benson Kamau Kamau. Eh? Mama yangu kwa sababu ninaitwa, brother yake anaitwa Benson Kamau, na baba yangu naye ika happen anaitwa Joseph Kamau jina yake. Sasa mama yangu akasema there is a grandfather of mine anaitwa Gathungu. Akasema ona nĩtũmwĩtanie na rĩtwa rĩa gukawe tondũ nĩ mwerũ take. Niĩ ngĩgĩtwo Kamũthũngũ. Sijui kama unaona. Hivyo ndivyo Yabezi alizaliwa. Mama yake alipomzaa na uchungu, he named him after that pain. Na ndio maana nikakwambia kuna ukombozi mwingine mpaka wewe mwenyewe lazima ujihusishe. Praise the name of Jesus. Until you bring yourself into the reality kama Jabez. Wakati Jabez alikaa akazaliwa na akakuwa mkubwa, akajua mara moja ile shida mimi hupitia, yale mateso mimi hupitia, ule uchungu mimi hukutana nao, nimebebeshwa na jina langu. Amen. Sasa Jabez akaamua kujifanya kitu kinaitwa self deliverance. Na lazima mjitoe. Enda mahali uambie Mungu, sasa kwetu nilipata kukua hivi, lakini mimi sitamalizia kama kwetu. Nimejitenga, nimejiachanisha. Kama kuna laana ya majina kwetu, mimi nimeondoa jina langu. Kama kwetu kuna laana ya wale ambao tumetajwa after, mimi nimejiachanisha. Kama niliyetajwa aligonjeka asma akiwa mzee, mimi sitagonjeka. Kama niliyetajwa hakumalizia vizuri, mimi nimejifanya self deliverance. It will end well with my life. Sasa Yabezi akaketi chini, akajua shida yangu mimi kama Jabezi ni jina ambalo ninaitwa.
Akajua jina linaweza kubaki, lakini wacha niondoe nguvu ya maneno yaliyosemwa na mama yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati mwingine mjifunze katika maombi kujifanyia self deliverance. Inaweza kuwa waliokuja kukuona ukiwa mtoto ndimi zao zina uwezo. Na wakati mwingi learn to denounce negative word spoken against your life. Tondu andũ nĩ aingĩ mũno makoragwo na rũrĩmĩ rwa kũruma na kũgeka. Wakati mwingi jiachanishe na majina yanayo na mambo yanayosemwa. Labda walikuja wakakuona wakakuangalia wakasema na gaka rĩ no mutuo, na makoiga oi no ko gagatuthĩnia take. Na hayo maneno, kwa sababu maneno ni it is spiritual, it manifests, inafanya kazi. Sasa Jabezi alipojua kwamba maneno hufanya kazi, kwa sababu alisikia na akaambiwa, mama yako alisema amekuita jina Jabezi kwa sababu alikuzaa na uchungu. Akajua, ha, that is the reason into why I live a bitter life. Ndio maana mimi ni mtu anaishi katika uchungu. Jambo lolote likifanyika uchungu, mambo yote yakiulizwa uchungu, kwa sababu ya kubebeshwa jina. Maandiko yanasema ya kwamba akajibeba, akajibeba mwenyewe. Verse 10, verse 10. Biblia inasema, sikia, huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, yeye mwenyewe akajipeleka mbele za Mungu wa Israeli, akaanza kujifanyia ukombozi kwa maneno ya kinywa chake, akaanza kugeuza mambo yalivyokuwa katika maisha yake. Akasema kwamba lau kwamba ungenibariki kweli kweli, ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Sikiliza sasa, huyu ni mtu anajifanyia ukombozi, anamwambia Mungu, nipanulie mipaka, I am so limited. Unajua ukisema extension of your mipaka yako ipanuke, ni kuambia Mungu ndi mundu mukunderere muno. Bwana Yesu atukuzwe. Ndirahota guthie haraihu, ndirathiĩ hanene, ndĩrakinya haha ngakinya mwisho, nikifika hapa, hapa ndio ninafika mwisho. Kuna watu lazima katika maombi yao wamwambie Mungu apanue mipaka yao. Unakuta kuna mahali, kuna level hufikangi, hata financially kuna level hufikangi. Financially hujawahi pita 100,000, hujawahi pita 20,000. Yaani maisha yako anachezeanga maisha ya hapa katikati ambayo hata wewe yanakutia uchungu. Lazima ujifanyie self deliverance, uambie Mungu, lau ungenibariki, na sio tu kunibariki, unibariki kweli kweli. Alafu akamwambia, na unipanulie mipaka yangu, enlarge my territories. I want to get out of this boundary. Kuna watu katika anga ya kiroho waliekewa mpaka, hatawahi pita pale, hatawahi ona mbali. Ha, huyu hawezi ingia ndege, huyu hawezi pitisha biashara ya kibanda. Maisha yake ataishi katika biashara ya kibanda. It is your high time to stand and declare a self deliverance, na umwambie Mungu, sasa nipanulie mipaka, I want to go far. Yabezi akaanza kumulilia Mungu. Sasa wakati Yabezi anafanya haya mambo, anajikomboa kutokana na laana ya majina aliyowekelewa na mama yake, kutokana na laana ya nyumba ya Yuda, akaanza kujiachanisha na wao. Akasema, sikiliza Biblia alisema, na mkono wako ukawa pamoja nami. Sikiliza sasa, naambia mpaka Mungu, sasa mama yangu alinizaa, lakini kuanzia sasa mimi nataka mkono wako uwe juu yangu. This is inviting God in his life because he know mkono wa Mungu ukiwa pamoja na yeye hatawezwa. Mkono wa Mungu ukiwa pamoja na yeye utamuongoza kunakofaa. Akamwambia Bwana, wacha mkono wako ukae juu ya maisha yangu. Sasa huyu ni mtu anajikomboa.
Huyu ni mtu anajifanyia deliverance kwa maneno yake. What do you normally speak about yourself? Watu wakisema wewe si wa maana, wewe hufanya nini na hayo maneno? What do you normally do in denouncing someone from your life? Huwa unafanya nini? Huyu ni Yabezi, amejijua, amejipeleka mbele za Mungu, ameanza kujikomboa mwenyewe. Wewe hufanya nini wakati maneno yasiyofaa yamefika masikioni mwako? Alisema wewe hata ni sura mbaya, alisema wewe hata ni kama hata unakaaga haufikiriangi vizuri. Huwa unafanya nini? Mimi najua wengine wenu ni kuwaka hata kuchukua simu ate ndĩraigua ũraugire atĩa we? Ũraugire atĩa ndeto ciakwa? We wĩkaga atĩa rĩrĩa ndeto cia gũkora matũ-inĩ maku werwo ndũngĩhota, rĩrĩa ndeto cia gũkora matũ-inĩ maku werwo ndũngĩthiĩ kũndũ, rĩrĩa ndeto cia gũkora matũ-inĩ maku andũ maroiga ndũkona ũtheri, we wĩkaga atĩa? Praise Jesus. Sasa unaona Yabezi akajua siri ni kujipeleka kwa Mungu, because he knows, number one, when we are doing self deliverance ama kujikomboa kibinafsi, the bigger partner in this, it is God. It is God. Hakuna mtu anaweza badilisha hatima zetu, ni Mungu. Hakuna mtu anaweza tupeleka kule ambako tunaambiwa hatuwezi enda, ni Mungu. Hakuna anayeweza kubadilisha laana, ni Mungu. Kwa hivyo katika kila jambo tunapo undergo self deliverance, you have to fully 101% involve the power of God in the deliverance. Kuna wengine wanasemanga Ngai nĩ ekũndeithia no ndĩrageria. Ndũngĩteithĩka we. Angĩkorwo ũrauga Ngai nĩ ekũndeithia, kinyia hau na weterere. Kama unasema Mungu atanisaidia, wacha tena kuongeza vitu zingine. Ati Mungu atanisaidia lakini bado ninajaribu. Utaishi kujaribu. If you truly trust in God, involve God 100% in your life matters. He is the best partner. Sisi ukija tukupatie mabega ulilie hapa, hizo story utazisikia na watu. Hii mabega yote ni ya uongo hii. Utalilia kwa mabega ya hawa, kesho utazisikia zimejaa hapa. Yabezi wakajua, nikienda kwa mama yangu tutaanza kubishana, nikienda kwa mama yangu tutaanza kuulizana maswali. Akajibeba, he carried himself to the throne of mercy. Akajipeleka polepole kwa Mungu, akamwambia na mkono wako ukawa pamoja na mimi. Alafu akasema nawe unilinde nisipatwe na maovu wala madhara. This is a very deep prayer. Nawe unilinde nisipatwe na maovu ama madhara. Protect my life. Atĩ ona ingĩgathiĩ kũ, guoko gwaku kwĩ hamwe na niĩ, niĩ ndikona ũru. Na noguo tũinaga, ũngĩkona ũru wĩke atĩa? Ũhithe. Ihoya rĩrĩ Jabezu akĩrĩhoya tondũ nĩamenyaga hĩndĩ yothe ya kuona ũru ĩkoragwo ĩ hakuhĩ, hĩndĩ ya gũcemania na ũgwati ĩkoragwo ĩ hakuhĩ. Akĩra Mwathani, na tondũ nĩ wandathima na guoko gwaku nĩ gwakorwo kũrĩ hamwe na niĩ, rĩu kuma ũmũthĩ ngiria ndikanone ũru. This is self deliverance. Huyu ni mtu anaketi chini, huyu si kama hata mtu ambaye anaomba ama anaongelesha, ni mtu ameketi chini, na wakati aliketi chini akaweka Mungu pale, na yeye akaketi hapo, akagũthaitha ũndathime, na wona wandathima, tondũ andũ nĩ mekũmenya nĩwe ũnjĩkĩte ũũ, ũcoke ũreke guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩakwa, nĩgetha kĩrathimo gĩkĩ gĩakwa gĩtikanacemanie na ũru, ũcoke ũngitĩre ndikanone ũru. Rĩa mũico akiuga atĩrĩrĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, maandĩko yanasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba, because God honors people who brings themselves to him for deliverance. Mungu aliangalia Yabezu akajua mwana ũyũ Okĩte gwĩkũra. Nĩ kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ no nginya wĩrutanĩrie gwĩkũra. Eh? Wĩrutanĩrie gwĩkũraga we mwene, ndio uoga utakuondokea. When you undergo self deliverance, number one, you kill fear. You kill fear. Unamaliza uoga. Watu wakiambiwa hiyo biashara unataka kuweka, kuna wengine walijaribu na haikuona mwangaza. Wewe unawaambia, "I know who I am. Mimi najijua." Ni ukweli, biashara zinafanana, lakini yangu ni tofauti, kwa sababu where I have inquired. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Daudi alikuja na akapata watu wao wote wametekwa, Biblia inasema, and he inquired from God. If you learn to inquire from God, you don't remain an ordinary man again. You become a man who is set apart. When people are failing, you are succeeding. When people are going back, you are forging forward, because you have inquired from God. He makes you to be different. Unakuwa mtu tofauti. Andũ arĩa marongoragia Ngai ti andũ a kawaida. Daudi oririe Ngai atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ matahĩtwo, atumia aitũ na ciana na mahiũ nĩ mathiĩte. The Bible says, and he inquired from God and he asked God, "Should I pursue them?" The Bible says God told him, "Pursue them, for you will not only catch up with them, you will overtake them." Ũgũthiĩ no meterere na hau kabere, tondũ kahenya kau ndakũhe nĩ gakwa. Those are people who learned self deliverance by inquiring from God. Enda utawafikia na utawapita, ndivyo maandiko yanasema. Na ni kwa sababu ya kitu kimoja, alimuuliza Mungu, because power of deliverance is released by God. What we normally do as people when we carry ourselves to God, we do what is called a divine mission. In the divine mission, the Bible says, Jesus said, "Come to me, all you who heavily loaded," wale ambao mmebebeshwa mizigo. Number one, kama kuna mizigo katika maisha yako, until ujipeleke nayo, ndukahona ukuanĩtie. Jesu nĩ amenyaga thiri ĩmwe ya andũ aya kũhona no nyambire ndĩmetie kĩrĩa makuĩte. Twara mũrigo wa rũmena he Jesu, nĩoyaga. Twara mũrigo wa ũmaraya he Jesu, nĩoyaga. Twara mũrigo wa ũrebi harĩ Jesu, nĩoyaga. Twara mũrigo wa njambio harĩ Jesu, nĩoyaga. Kama umeokoka na bado unabeba mizigo, haujajua siri ya wokovu, kwa sababu wokovu ni kupeleka kile ambacho kinakusumbua kwa mwenyewe. Deliverance is number one, understanding where to take your pain and frustrations. Sasa watu wengine wanahitaji kukombozi na bado wamejibebea mizigo. Kama kuna mzigo, wachilia, weka chini. Deliverance begins when you give the frustrations to God. Na hapo ndio Jabezu alifika akajua, nitaishi hapa na shida, nitaishi kulalamika, nitaishi hapa kusema mama yangu, mama yangu. Akajua siri ni kuchukua mzigo unaomsumbua yeye mwenyewe, akajipelekea kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Akajipelekea kwa Mungu, akajua sitapelekewa na watu wetu, sitapelekewa na jamii, sitapelekewa na mama yangu aliyeniita jina ya Bezi, ni mimi mwenyewe. Akajibeba, akapeleka, akaketi chini, wakaanza kusemezana na Mungu. Na ndio maana wakati Ayubu alitatizika sana, Biblia inasema ya kwamba Ayubu, inakuwa Ayubu ngapi? Job, angalia hayo maandiko hapo. Ayubu ilifika mahali akasumbuana na Mungu, uchungu uliokuwa ndani yake ukaanza kumseparate na Mungu, akaanza kupoteanwa na Mungu yeye mwenyewe, maneno anayotamka akaanza kupoteanwa na Mungu, kwa sababu wakati uchungu ulimuinukia alianza kukasi siku za kuzaliwa, Akasema afadhali siku ile ningezaliwa, ingejaa giza, haingekuwa na maana. Akaanza kukejeli kazi ya Mungu, akaanza kuita Mungu, Mungu ni wa uongo, ĩkaĩ wĩ wa maheni we, akĩanjia kumenereria Ngai. Ayubu ngwatanĩro yake na Ngai ĩkĩanjia gũtuĩka shaky, nginya kamũndũ kamwe gakiona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩrĩa marĩ ndũgũ na Ngai ndaragio, mũndũ ũyũ rĩrĩa mendaine nĩ Job chapter 3, tupatie Job chapter 3 from verse 2. Ayubu 3 kuanzia mstari wa pili. Biblia inasema ya kwamba Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto wa kiume ametungishwa mimba. Akaanza uchungu kamwingia. Natafuta pale pengine haka kama mtu kalimwambia sasa wacha kuona Mungu kama ni adui. Angalia hiyo Bible verse. There is someone after kumsikiliza, kwa sababu uchungu uliingia ndani ya Ayubu, instead of delivering himself, he started cursing his life. Afadhali hiyo siku ingejaa giza, siku niliyozaliwa, siku iliyosemwa kuna kijana ameingia katika tumbo la mama yake, akaanza kupigana na kazi ya Mungu. Siku moja rafiki yake akamwambia Ayubu, tiga kuona Ngai tarĩ thũ. Angalia hayo maandiko. Tiga kuona Ngai tarĩ thũ. Gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwanja Gĩkũyũ yuga wega mũno, wĩiguithanie nake na nĩegũgũteithia. There are sometimes in our spiritual life we need God more than money. There are times we need God more than friends. There are times we need God more than whatever that is good and happening in our lives. Kuna wakati mwingine katika maisha yetu kile ambacho tunahitaji ni Mungu peke yake. Praise Jesus. And it is so easy to walk with God when self or personal deliverance has occurred in you. Kwa sababu ndani yako already umejifanyia kazi, inakuanga rahisi kutembea na Mungu kwa sababu already wewe mwenyewe umejifanyia kazi. Listen, what is deliverance? Deliverance cannot be complete if you are not ready to change. Umenisikiza? Deliverance cannot be complete if you are not ready to change. Ukombozi hauwezi fanyika kamili hadi utakapoamua kubadilika, because deliverance is change. Because the word deliverance comes from the name delivered. You are living a bitter life. For deliverance to happen, you must first be delivered from anger. Kuna watu maisha yao nao ni uchungu, uchungu, uchungu. Huyo mtu ni bitter. Hakuna kitu yeye haona huona kizuri. They live a bitter life. Wale watu mpaka anatusi gari na hajui mwenyewe, na hajui hata mwenye ako na hiyo gari ni nani. Those people are very bitter. Bwana Yesu atukuzwe. Gari hata tu na ni gari kupiga honi unakasirika, unaanza kutusi. Huyo nake aciragia atia na honi ici ciake? Ndangĩciria kwĩna andũ maiyũrĩte gũgatinda pararira pararira pararira. Ndũĩ ngari, ndũĩ ndereba, ndũĩ mwene. Arĩa ũranegenera matinakua ruo, we nĩwe warũkua. Living a bitter life. Mũtũrĩre wa ruo. Aya tũkanduthi nĩkĩ ũyũ nake ndangĩtwarĩra na kũu. You live a bitter life until you are delivered from that anger and you change. Deliverance has not happened in you. Kwa sababu jina deliverance is derived from the name delivered. So for you to undergo self-deliverance, you have number one, to deliver yourself from a certain behavior, from a certain circumstance. Lazima ujitoe wewe mwenyewe, ujikomboe wewe mwenyewe, ujichomoe.
Hivyo ndivyo Jabezi alifanya. Ndio hii huyu mtu akamwambia Ayubu, sikiliza Job chapter 22 verse 21, akamwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Huyo ndio mtu ndivyo alimwambia Ayubu. Na tunagera na Gikuyu. Job 22 anza 21. Hebu anza 21. Sikiliza vile huyu jamaa alimwambia Ayubu, wĩiguithanie na Ngai, tiga kũmuona tarĩ thũ, weka ũguo nĩegũkũrathima. In our spiritual life, kile ambacho sisi hutafuta ni baraka. Kile ambacho sisi hujitahidi kupata ni kubarikiwa. You cannot be blessed by God who you see like an enemy. Huwezi kukombolewa na Mungu ambaye tayari wewe unamuona kama ni adui. Number one, accepting yourself and making your relationship with, no matter the pain, no matter the circumstance, no matter the rejection, never see God like an enemy. Ayubu, rudisha background ya kanisa. Ayubu anamuona Mungu kama ni adui kwa sababu ya mapito. Na hayo ndio mambo ambayo Wakristo wengi hufanya. Unapopitia hali ngumu, unaanza kuenda kufikiria Mungu ako against you. Kama Ayubu hapo katikati angefunuliwa ya kwamba mambo yake yatamalizia vizuri hata kuliko vile yalikuwa yameanza, angenyamaza. Lakini yeye aliketi chini akaanza kufikiria Mungu hayuko na yeye. And that is how people run away from God, because when pain comes in your life, when people reject you, when money is not coming in your life, you try to think that God is against you. Ona rĩrĩa gwĩ kũũru biũ, hĩndĩ ĩyo kwanja nĩguo mwega biũ ya kũmwĩhoka. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru biũ, hĩndĩ ĩyo ona nĩyo njagĩrĩru biũ ya kũmwĩhoka. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ona kĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo njagĩrĩru ya kũmwĩhoka, tondũ Ngai nĩamenyaga mũndũ ũyũ ona e werũ-inĩ nĩanjĩhoka. Sometimes we try to trust in God when things are going right. But when things are going wrong, we try to think, even we change the nature of our prayers. Tucenjagia nginya mahoya. Ndonire mũndũ ũngĩ akĩhoya akoria Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, Ngai ũteithagia andũ arĩ? Ĩ Ngai, Ngai ũkaga ũgateithia andũ arĩkũ? Ateithagia andũ tawe, nĩwe ũramuona in a very different perspective. Ni watu, wewe ndio unamuona Mungu kama ni adui. Kwa sababu kuna watu wamejifunza kumtumainia Mungu wakati tu mambo ni mazuri. Yakiharibika wanabadilisha maombi. Self deliverance begins when you understand that trusting God is a lifestyle. Is a lifestyle. Gwĩkũra, gwĩcomora ũndũ-inĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai ehokagwo ona rĩrĩa gũtarĩ kwega. No Akristiano merutaga kwĩhoka Ngai rĩrĩa gwĩ kwega. Rĩrĩa gwathũka macenjagia ihoya. Ona mangĩturia maru ũguo, ũthiĩ ũmakuhĩrĩrie ũthikĩrĩrie makĩhoya, mahoyaga ta Ngai e against them. Praise the name of the Lord. Na sisi ambao tunamwamini Mungu, maandiko yanasema and everything goes well to those who believe in God. Rĩrĩa wĩna mbia, it is well. Ona rĩrĩa ũtarĩ, it is still well. Rĩrĩa wĩ kwa mũthuri, it is well. Ona rĩrĩa ũtetwo, it is still well. Eh? Kana mũrenda gũtua atĩ rĩu maandĩko he rĩmwe mabĩbaga mũndũ na rĩmwe matiragũbĩba. Rĩrĩa wĩ kwa mũthuri nĩ kwega, ona rĩrĩa wĩ mũte no kwega. Ũru no gwĩciria Ngai nĩ agũthũire. Na nĩkĩo Ayubu erirwo nĩ kamũrata gake, gakĩrora Ayubu gakĩmenya mũndũ ũyũ ngũmwĩra o kiugo kĩmwe na nĩngũmwĩra ma. Gakĩmwĩra Ayubu, wĩiguithanie na Ngai we na nĩegũgũteithia.
Tiga kuona Ngai tarĩ thũ tondũ wĩ mũrwaru. Bwana Yesu atukuzwe. Tiga kuona Ngai tarĩ thũ atĩ tondũ nĩ warwara. Deliverance begins when you understand the sovereignty of God. Rĩrĩa ũkamenya hinya wa Ngai na weherie mwĩhoko waku maũndũ-inĩ mangĩ. Daudi ndĩarorire, arorire akĩona gũkũ ũrĩa gũikaire, niĩ no ndoririe maitho makwa na igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwĩhoka Ngai ti gũte mahinda andũ a Ngai. It may not make sense today, but there is some time where you will see kaba ũguo ndamwĩhokire rĩrĩa gũtarĩ kwega, kaba ũguo ndamwĩhokire rĩrĩa ndatindĩkĩtwo, kaba ũguo ndamwĩhokire rĩrĩa ndatindĩkĩtwo ngakinyangĩrĩrio thĩ, kaba ũguo ndamwĩhokire. Ũmũthĩ no kuoneke ta gũtara make sense, no nĩ kũrĩ hĩndĩ onawe ũkoya moko uge kaba ũguo, kaba ũguo ndatuire itua rĩa kũmwĩhoka ona rĩrĩa nduma yaingĩhire, kaba ũguo ndathire na mbere na kũmwĩhoka. Ngai ndakareka mwĩhoko wa mũndũ ũrĩre ũthire, ndakanoneke wa maheni. Bwana Yesu atukuzwe. When you will understand atĩ Ngai nĩ mũrata wa amwĩhoki, na Ngai ndakareka mũndũ anyarare mwĩhoko wake harĩ Ngai. Ũmũthĩ no kuoneke ta gũtara make sense. Ũngĩerire Hana gũthiĩ kũhoya, ũngĩerire Hana wa Elikana gũthiĩ Shilo nĩ kũra make sense, agĩakwĩrire ndikia we ya mũcene. No rĩrĩa anyitire ihu ũguo akĩigua Samueli thĩiniĩ, akĩmenya kaba ũguo, kaba ũguo ndatindĩkirwo nĩ Penina handũ ha kũmũcokeria, ngĩtua matua ma gũthiĩ mbere ya Ngai, akiuga kaba ũguo. Kũrĩ andũ gũkũ mareciria gũtungata Ngai nĩ gũte. Kaba ũguo ũratungata ũmũthĩ, kaba ũguo ũratungata ũmũthĩ. Self deliverance nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, bata rĩrĩa ũgaturia maru ũguo ũkamenya itua tu rĩa gũturia maru, itua, the decision nĩrĩo rĩmuvaga Ngai atĩ mwana ũcio oka atonya nyũmba-inĩ yakwa aturia maru anjia kũnjĩra maũndũ. Ngai atanamba gũthikĩrĩria maũndũ marĩa ũkũmwĩraga, ambire ona ũrĩa weka. Na nĩkĩo rĩrĩa Hana ahoyaga ona agĩte ciugo cia kwaria, Ngai no aiguaga ũrĩa arenda. Ngai no aiguaga ũrĩa Hana arenda. Ciugo nĩ ithirire, kanua nĩ kuoyoyana, no Ngai nĩ aiguire na nĩ araigua. Sometimes no wage ciugo nĩ harĩa ũkinyĩtio nĩ maũndũ, no ũmenye ona maithori maku makoragwo marĩ ihoya. Rĩmwe no ũkorwo ũkinyĩtio handũ nĩ maũndũ, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũtigĩirio tiga maithori. Ũkamenya maithori macio no ihoya. Sometimes in life we are pressed atĩ wainamia mũtwe ũkuga dear God, maithori magatata Bible-inĩ, maithori macio nĩ ihoya. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa ũkamenya Ngai hinya ũrĩa akũhete, the ability of God in you, when declaring self deliverance to yourself, you have to understand who God is in your life. In the book of James chapter 4 verse 7, tupatie James chapter 4 verse 7. James chapter 4 verse 7. James chapter 4 verse 7. The Bible says, therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. That means any evil happening in your life, kama.
Kuna chochote ambacho kimeletwa na muovu katika maisha yako, one way of self deliverance, it is to submit yourself to God. Submit yourself to God. Then you resist the devil. Ndarĩrie wega. Njĩra ĩmwe ya gwĩkũra nĩ kwĩiguithania na Ngai, ũcoke we mwenyewe you resist the evil. Na Biblia inasema kwamba shetani akiona umepotelea mambo yake, yeye ni kupotea hupotea kutoka kwa maisha yako. Resist the devil and he will flee from you. Kama hutaki biashara na shetani, hata wewe achilia vitu vyake. Gucambania nĩ gwa caitani, tigana nakuo. Rĩrĩa ũgatiga gũcambania, caitani wa njambio nĩ kũra akora. Kĩrĩa wonaga mũkĩgianĩra nake nĩ tondũ ũrenda kũrekia maũndũ marĩa me make. Deliverance is resisting the evil. Rĩrĩa ũkamenya nĩ wekũrire, nĩ rĩrĩa ũkona maũndũ ma ũru matigũkenagia rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ũkamenya nĩ ndekũrire. No angĩkorwo maũndũ ma waganu no maragũkenia rĩngĩ, ndũrĩ ũrakũrwo. We waigua andũ makĩhũra mũndũ na ũgatonya ho gũkenerera na ũgatuĩka part and parcel, we ndũrĩ worĩra caitani. Rĩrĩa wona andũ magĩthinĩkania mũtumia ũrĩa ũngĩ nawe ũgateng'era kũmũthinĩkania, ndũrĩ worĩra caitani. Kũũrĩra caitani nĩ kũrega ũndũ wothe mũũru ona korwo ũrekwo nĩ andũ othe. Truth will remain to be true even when nobody is believing in it. Evil will remain to be evil no matter the number of people doing it. Maovu yatabaki kuwa maovu hata kama yanafanywa na dunia yote. Ukweli utaishi kuwa ukweli hata kama haupendwi na mtu yoyote. Deliverance is standing in for the truth, no matter how many people are not believing the truth. Kaba wĩtĩkie ma ona ũtigwo wĩ wika wĩtĩkĩtie ma ĩyo. Mũthenya ũmwe Ibrahimu nĩendire kũũria Ngai ciũria, akĩmũũria atĩrĩrĩ, gatũũra karĩa ũrenda kũnina rĩ, kũngĩkorwo kwĩna andũ 30 athingu no ũkohere? Akiuga angĩkorwo kwĩna andũ 30 kũrĩa, nĩnguohera itũũra rĩu. Ibrahimu agĩthiĩ na mbere na kũũria Ngai, ĩkorwo nĩ atano? Akiuga ona atano no ndĩrĩhonokie nĩ ũndũ wao. Akĩmũũria ĩ mũndũ ũmwe? Ngai akĩmwĩra mũndũ ũcio ũmwe mũthingu nĩwe ũngĩhonokia itũũra rĩu. Kaba ũtigwo wĩ wika wĩtĩkĩtie ma. Self deliverance is resisting the evil, kukataa maovu. Na maandiko anasema nini? Utakapokataa maovu, shetani atapotea. Hataenda polepole, ni kupotea, kũra. Atĩraihĩrĩria caitani nake nĩ ekũmũrĩra. Ti gũthiĩ kahora, nĩ kũmũrĩra. So sometimes you have to resist the devil so that the evil can back and go from your life. Nĩ kũrĩ mathĩna ũrabatara tu kũregana na caitani wone thĩna ũcio ũkĩũra. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ o kaũndũ tu Ngai arenda ũrĩre caitani nake ore akuĩte indo ciake, oime mũtũrĩre-inĩ waku, mũtũrĩre wanjie gwĩbanga rĩngĩ, mũtũrĩre wanjie gũflourish. He andũ makorĩra caitani ũrigwo nĩo. He andũ makarega ndũgũ yao na caitani wone manjia gũcenjia kwao. Resisting the evil. Na kama kuna kitu ambacho kimefanya Wakristo wengi waishi katika maisha ya kurudi nyuma, ni kwa sababu hawataki kukataana na shetani. Nĩ ũrenda Ngai agũteithie, no ngoro yaku ĩihũire nduma. Nĩ ũrenda Ngai agũteithie, no mũtũrĩre waku ũragocithia caitani gũkĩra Ngai.
Resist the devil and he will run and flee out of your life. That is number one. Resisting evil. Na ndio maana huwa anasema hapa, kama unataka self deliverance ianze kufanya kazi ndani yako, anza kudenounce yale mambo ambayo kama ni yale yako kwenu, anza kuyakataa, kwa sababu mengine ni madhabahu yaliwekwa tu yako kwenu. Wewe umeishi kusumbuana na mambo mengi, na ni wewe hupotelei shetani. Unajua kabisa wazazi ni waganga, lakini hutaki kuwapotelea sababu ni wazazi. Resist the devil. Unajua rafiki yako kabisa kabisa kabisa, rafiki yako hata hiyo shanga ameweka kwa kiuno si ya urembo, lakini bado tu unajifungilia kwa huyo rafiki kabisa kabisa. Unajua hiyo shanga aliendea mahali fulani na akawekwa imani ndani yake ya kwamba akiwa na hiyo shanga maisha yake yataenda vizuri, na hata alikuambia huyo rafiki, lakini bado uko pale hadi utakapokataana na maovu, halafu ukataane na watu waovu. Reke ngwĩre, nĩgetha ũkĩonera Ngai na maitho maku, ona kaba ũcerage wĩ wika, ona kaba ũcerage wĩ wika. No maandĩko nĩ maregete nginya mũndũ ũtindaga itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. That is Psalm chapter 1. Ngai nĩ athũire nginya andũ. No gũkorwo na Ngai ndakoragwo na thĩna na gũkũrathima, no gũkorwo ona Ngai ndakoragwo na thĩna na kũrekereria kĩrĩa ũrenda, no akona gĩtindo-inĩ kĩrĩa ũtindaga, kĩrathimo kĩrĩa akũnengera gĩkwanangĩkĩra hau na ũgoci wake wage. Praise the name of the Lord. Niulize mimi, niulize mimi, naweza nikakupea siri ya hata kutembea ukiwa peke yako. The benefits of being alone, you concentrate with God a lot. Niulize, nitakwambia. Mimi ni mtu nimepigwa kiboko mpaka nikajua hata afadhali nikaange peke yangu. Na wakati nilianza kukaa peke yangu, hata kutembea peke yangu, siku hizi hata kuomba inakuwa mzuri na rahisi. Inakuwa rahisi. Na hata unaongeza siku za kuomba. Unapata hata muda wa kujitayarisha. There are certain group of people who will never ever allow you to become something. Kuna vikundi lazima uviache, kwa sababu vikundi vingine they are not friends, they are competitors. They think a blessing is a competition. Ukibarikiwa vita inaanza. Sio wale watu unaweza barikiwa wakupigie makofi, hapana. Ni wale watu ukibarikiwa wanaanza kufikiria vile mtacompete. Friendship is not competition. Na mimi ukiwa rafiki yangu, hata upate gari nitakupigia makofi, ununue shamba nitakupigia makofi, but I will never compete with you. Some of the groups that we are in are some as groups that delays people. Bwana Yesu atukuzwe. Eni Erone Nyambura. Nyambura alikaa hospitali peke yake, hakuna marafiki, hakuna nini. Akitoka hiyo hospitali huyu araumire na gĩbindi kĩretwo Mũrigiti Ũrĩ Tha. Ũkagũthwo nĩ kĩũndũ gaikara wĩ wika nginya ũkauma na kĩa idea. Sometimes simuliona Monday jioni JCM TV, simuliona akileta kipindi mzuri sana, siku hizi anatuletea madaktari. Ũndũ ũcio ndumanĩte nake gwĩciria ũguo nĩ handũ nĩ gũikara ũgekora wika, ũgekora wĩ wika nginya thĩinĩ waku gaciarĩka ũndũ. Na nĩ kũrĩ ikundi ũgũtũra ũceraga nacio na gũtirĩ ũndũ ũgaciarĩka thĩinĩ waku, tondũ ti andũ mangĩciarithia ũndũ thĩinĩ waku. Nĩgetha ũciare kĩũndũ no nginya ũkĩre ta Hana, wĩtware handũ hatarĩ na andũ aingĩ. Na kama maisha yako saizi unaona yanaenda vibaya, hebu jitafutie muda wewe peke yako, uketi chini peke yako. The problem that we face is because we don't have time to sit down with ourselves. Na nĩ kũrĩ group ũgũtũra cigũkomfortaga, ũkaiguaga ta wĩ sawa, no mwatigana nao wathiĩ toro nĩguo ũraririkana ndũrĩ sawa. No mwĩ nao ũrahaipwo ũkariganĩrwo nĩ hauma na kĩũndũ kĩngĩgũtwarire mbere ya Ngai.
Bwana Yesu atukuzwe. Ĩni nona korwo Hana nĩ kũhaipwo ahaipagwo nĩ Penina, ndangĩathire gwetha mwana wake. Anyaririrwo nĩ mũtumia ũcio nginya agĩciria ĩhĩ, reke rĩu ona niĩ ngethe wakwa.